Shetani ana ujuzi sahihi wa dhambi ambazo amewajaribu watu wa Mungu wazifanye, naye anahimiza mashtaka dhidi yao, akitangaza kwamba kwa dhambi zao hawastahili ulinzi wa kiungu na kudai kwamba ana haki ya kuangamiza. Anatangaza kwamba anastahili kutengwa kama yeye alivyotengwa neema ya Mungu. Lakini ingawa wafuasi wa Kristo wametenda dhambi, hawajakata tamaa hata kutawaliwa na mawakala wa kishetani. Wametubu dhambi zao na wamemtafuta Bwana kwa unyenyekevu na toba, na wakili wa Mungu anaomba kwa ajili yao. Yeye ambaye amenyanyaswa sana kwa kukosa kwao shukrani, ambaye anajua dhambi yao na pia toba yao, anatangaza, Bwana akukemee e Shetani. Nilitoa maisha yangu kwa ajili ya roho hizi, zimechorwa kwenye vitanga vya mikono yangu. Wanaweza kuwa na upungufu wa tabia, wanaweza kuwa wameshindwa katika juhudi zao, lakini wametubu nami nimewasamehe na kuwakubali. Mashambulizi ya shetani ni makubwa, udanganyifu wake wa hila, lakini jicho la Bwana liko juu ya watu wake. Mateso yao ni makubwa, miali ya moto ya tanuri inaonekana kuwateketeza, lakini Yesu atawatoa kama dhahabu iliyojaribiwa motoni. Udunia wao utakomeshwa ili kupitia kwao sura ya Kristo ipate kufunuliwa kikamilifu. Mkristo mwenzangu, shetani anajua udhaifu wako, kwa hiyo mng'ang'anie Yesu. Ukikaa katika upendo wa Mungu unaweza kustahimili kila jaribio. Haki ya Kristo peke yake inaweza kukupa uwezo wa kuzuia wimbi la uovu ambao linaendelea hapo ulimwenguni. Leta imani yako katika uzoefu wako. Imani hufanya kila mzigo kuwa mwepesi, hutuliza kila uchovu. Majaliwa ambayo kwa sasa ni fumbo unaweza kuyafumbua kwa kuendelea kumtumaini Mungu. Tembea kwa imani katika njia anayokuonesha. Majaribio yatakuja, lakini songa mbele. Hii itaimarisha imani yako na kukuandaa kwa ajili ya huduma. Kumbukumbu za historia takatifu zimeandikwa, si tu kwamba tusome na kushangaa, bali kwamba imani ile ile ambayo ilifanya kazi kwa watumishi wa Mungu wa zamani iweze kufanya kazi ndani yetu pia. Bwana atafanya kazi hata sasa kwa namna thabiti ile ile. Popote pale ambapo mioyo yenye imani itakayokuwa njia ambayo kwayo uweza wake unaweza kupitishwa. Kwetu sisi ni kama kwa Petro, neno linasema Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Kristo kamwe hatawaacha wale ambao wamekufa kwa ajili yao. Tunaweza kumwacha na kuzidiwa na majaribu, lakini Kristo kamwe hawezi kugeuka kutoka kwa yule ambaye kwa ajili yake amelipa fidia ya maisha yake mwenyewe. Kwa uwezo wetu wa kuona kiroho ungeweza kuhuishwa, tungaliona roho ambazo zimegandamizwa chini ya mateso na kulemewa na huzuni, zimegandamizwa kama mkokoteni chini ya miganda na inakaribia kufa kwa sababu ya kukata tamaa. Tunapaswa kuwaona malaika wakiruka kwa haraka ili wapate kuwasaidia hawa wanaojaribiwa, wakiyarudisha nyuma kwa nguvu majeshi ya uovu ambayo yanawazunguka na kuwaweka miguu yao juu ya misingi wa haki. Vita vinavyoendelea kati ya majeshi haya mawili ni halisi kama vile vita vinavyopigwana na majeshi ya ulimwengu huu. Na juu ya suala la pambano la kiroho, majaliwa ya milele, ndugu zangu, yatafungamana. Yeye aliye mfalme, Bwana wa majeshi, aketie kati ya makerubi na kati ya migongano ya ghasia za mataifa, bado anawalinda watoto wake. Ngome za wafalme zitakapoangushwa, mishale ya ghadhabu itakapochomwa na mioyo ya adui zao, watu wake watakuwa salama. Wanaweza kupata baraka hiyo hata sasa. Shetani hupendekeza kwamba wewe huna nguvu na huwezi kujibariki. Ni kweli wewe hujiwezi, lakini muinue Yesu mbele yake. Sema, nina Mwokozi aliyefufuka, ninamwamini na kamwe hata niacha nifadhaike. Katika jina lake ninashinda. Yeye ni haki yangu na taji langu la kufurahia. Hebu asiwepo mtu hata mmoja hapa anayejisikia kuwa hali yake haina tumaini kwa sababu ya shida yake, kwani sio hivyo. Unaweza kutambua kuwa wewe ni mdhambi na usiye mkamilifu, lakini kwa sababu hii hasa ndiyo maana unamhitaji Mwokozi. Kama una dhambi unazopaswa kuziungama, usipoteze muda. Nyakati hizi ni za thamani sana. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Ndivyo inavyosema Yohana wa kwanza 1:9. Wale ambao wana njaa na kiu ya haki watashibishwa, kwa maana Yesu ameahidi hivyo. Mwokozi wa thamani, mikono yake miwili ameiweka wazi, tayari kutupokea kwa moyo wake mkuu.
Wa upendo, anasubiri kutubariki. Yawezekana ndugu yangu unayetazama video hii, yako mambo yanayokusumbua katika maisha yako. Yawezekana iko tabia ama yako mazoea ya uraibu. Yawezekana iko dhambi ambayo inakuzinga kwa upesi unatamani kuiacha. Ninachokwambia ni kwamba nyakati hizi ni za thamani sana. Yawezekana pia hupo ambaye unatamani kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa njia ya ubatizo. Basi unaweza kukomenti katika hii video hapo chini, nami nitajua namna gani ninaweza kukufikia ili kukuunganisha na kanisa ili uweze kumpokea Kristo. Lakini huweza yuko mtu mmoja ambaye anatamani Kristo haingilie kati katika maisha yake. Ninapoenda kuomba kwa ajili yako, kuwa na tumaini. Yawezekana hupo katika usafiri, yawezekana huko darasani, yawezekana kuna mahali hupo. Basi tulia ili ninapoenda kuomba. Basi na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishiye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umeendelea kutulinda na kutuongoza. Asante kwa sababu ya mtazamaji huyu anayefuatilia. Naamini ipo sauti aliyoisikia, na sauti hii ni sauti yako Yesu, na amekubali kuyatoa maisha yake kwa ajili yako. Anawezekana akawa na changamoto fulani ambayo wewe umeisoma katika moyo wake, ambayo anatamani kuisalimisha katika miguu yako ili aendelee kuwa salama. Tumeona namna gani shetani akiendelea kutuvuta na kuhitaji kutuangusha, lakini jambo kuu na lililokuwa bora ni kwamba Kristo ulilipa fidia na gharama na umesema hautatuacha. Hebu tutakase na kutuondoa katika hizi dhambi. Yawezekana yuko mmoja ambaye anatamani aachane na dhambi ya ulevi, mwingine anatamani aachane na uasherati na uzinzi, lakini mwingine amekuwa mraibu wa mambo ya vilevi na mambo mbalimbali katika maisha yake. Lakini ombi la leo litaenda kuyabadilisha maisha yake kabisa. Asante maana utaenda kutujenga kuwa wapya na utaendelea kutukumbatia katika pendo lako. Ndivyo niombavyo na kushukuru katika jina lako Yesu. Amen.